Waheshimiwa wote ambao ni watazamaji haswa katika mtandao wetu wa Omokenya TV, hamjambo. Karibu katika uchanganuzi wa siasa. Ili ni kueleza vile mambo yalivyo, kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja. I'm going to do a critical analysis, kuangalia kwa undani haswa katika uongozi wa chama cha ODM. Katibu mkuu wa chama cha Chungwa, ukipenda ODM Orange Democratic Movement, ambaye ni Edwin Sifuna, na mbunge Babu Owino kutoroka na wafuasi wa chama cha ODM. Ni kipi hiki ambacho naenda kuchanganua? Naomba tu ukaweze kulifuatilia. Niko na sauti ambazo zinaenda kuunda msingi haswa kwa yale ambayo naenda kuzungumzia katika kanda hii. Lakini kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo. Lakini kwa unyenyekevu na heshima kubwa, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Like button iko hapa chini, ama ukipenda alama ya kidole, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Na ikiwa hauja subscribe na kupembeleza uweze kusubscribe, kuna kitufe pale chini ambacho kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kuwa subscribed. Kando kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoweka kanda mpya katika mtandao wetu Omokenya TV. Utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazamwa. Without wasting your time, back to our analysis. Chama cha ODM kimekuwa na nguvu zaidi haswa katika sekta ya siasa kwa miaka 20 tangu uundwaji wa chama hicho cha ODM. Edwin Sifuna ambaye ni katibu wa chama hicho na Babu Owino ambaye ni mbunge, ambao wanaonekana kuwa wanaopinga serikali jumuishi ama kutofuata mwelekeo wa chama cha ODM kwa sababu wako katika serikali jumuishi, watatoroka na wafuasi wa chama cha ODM. Kwa nini nazungumza hivyo? Kabla ya hayati Raila Odinga kuaga dunia, Sifuna alikuwa anapinga serikali jumuishi. Babu Owino naye pia alikuwa anapinga serikali jumuishi. Lakini hakuna siku Raila Odinga aliweza kuwapunish viongozi hawa wawili, awaadhibu kisiasa, awaambie nitawatoa katika chama cha ODM ama kuwatoa katika uongozi. Hiyo ni picha halisi kwamba Raila alikuwa amedetect nguvu za kisiasa za viongozi hawa, kumaanisha angewatoa kungekuwa na matokeo ambayo ni tofauti kwa kuvunjika wa chama cha ODM. Now, I want to put this into perspective because we really need to understand what is going on in ODM political party. Edwin Sifuna, Babu Owino, ni kivipi wanaenda kutoroka na wafuasi wa chama cha ODM? Point number 1, by forming a new political party. Number 1, kwa Kiswahili ni kuunda chama chao cha kisiasa kipya kando na ODM, kwa sababu viongozi hawa naamini kwamba huenda watajiondoa katika chama cha ODM baada ya ODM kuanza kuzungumza matamshi hapa na pale. Kuna mgawanyiko katika chama cha ODM na wao hawafuati vile wale ambao wako katika uongozi, iwe ni mwenyekiti wa chama hicho Gladys Wanga vile anazungumza, Oburu Odinga ambaye ni kaimu kiongozi ama kinara katika chama cha ODM, kwa sababu wao wanasema ni broad based government. Kwa hivyo watatoroka na wafuasi wao kwa sababu wataunda chama chao cha kisiasa. Kwa nini nasema hivyo? Sifuna alishangiliwa sana wakati aliposimama kuzungumza katika mazishi ya Raila Odinga, kumaanisha hakuna wafuasi wengi ambao watamfuata ikiwa wataunda chama chao kipya cha kisiasa. Tusikize wakati mazishi yalikuwa yanaandaliwa kule Bondo, Sifuna aliposimama vile aliweza kushangiliwa. Tusikize.
Mheshimiwa Rais na viongozi wote ambao wamefika hapa, na wasalimu kwa jina la Yesu. Hamjambo? Hebu nipungie mkono kama unaniona. Hamjambo tena, hata wa kanisa. Asante, asante. Mimi ndio Sifuna, katibu mkuu wa chama cha ODM, seneta wa Nairobi na naibu kiranja wa walio wachache.
Hiyo ni ishara tosha kwamba Sifuna akona wafuasi wengi wa kisiasa. Babu Owino yeye sio kiongozi katika chama cha ODM, Ama hana nafasi ya uongozi, lakini yeye ni mbunge tu. Wakati jina lake lilipotajwa kwa mazishi yale, wakati Gladys Wanga alikuwa anathibitisha wabunge wale ambao wameweza kuhudhuria mazishi ya Raila Odinga, wakati alizungumza ama kutaja jina la Babu Owino aliweza kushangiliwa. Tusikize.
Honorable Esther Passaris, Honorable Beatrice Elachi, Honorable Irene Mayaka, Honorable Babu Owino, Honorable Naika John.
Hiyo ni ishara tosha kwamba Babu Owino na Edwin Sifuna watatoroka na wafuasi wengi kutoka chama cha ODM ikiwa wataunda chama chao cha kisiasa, kwa sababu huenda hawatakubaliana na viongozi wengine katika chama cha ODM. Namba 2 ni kivipi Sifuna na Babu Owino watatoroka na wafuasi wa chama cha ODM? Namba 2, by supporting opposition presidential candidate. Wanaenda kuunga mkono kiongozi wa mrengo wa upinzani ambaye atachaguliwa kupeperusha bendera kuwania kiti cha urais, na huyo sio mwingine ila tu Stephen Kalonzo Musyoka. Kwa nini? Sifuna mara mingi amekuwa akionekana akiwa na Kalonzo Musyoka hata wakati Raila Odinga alipokuwa hai. Babu Owino sawia hivyo hivyo alikuwa anaonekana na Kalonzo Musyoka hata wakati kabla ya Raila Odinga kuaga dunia. Kumaanisha viongozi hao wawili huenda watamuunga mkono Stephen Kalonzo Musyoka na wapeleke wafuasi kutoka chama cha ODM ili kumpigia kura Stephen Kalonzo Musyoka katika uchaguzi ujao mwaka 2027. Sijui ni kipi ambacho kitafanyika ili Babu Owino, Caleb Amisi na Edwin Sifuna kusalia katika chama cha ODM katika uchaguzi ujao wa mwaka 2027. Sijui ni miujiza ipi ambayo itafanyika hapa katikati. What do you think? Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by hitting the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we produce any new video clip on this YouTube channel, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content always with our WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Ladies and gentlemen, let's meet in the next video. Bye bye for now.